It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Karibu kwenye channel yako pendwa mtazamaji, hii channel ya TZ Spy TV, ni kusogezee magazeti yetu ya leo siku ya Jumamosi tarehe 29 Januari mwaka wa 2022. Moja kwa moja nikianza na gazeti la kwanza nililonalo hapa, ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza kwenye gazeti ya Mwananchi kurasa zake ya kwanza inasema kwamba mtoto wa Lowassa aeleza ugonjwa unaomsumbua baba yake. Kurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi inasema TEHAMA umesema serikali yaweka msimamo kodi ya huduma za kidijitali. Ukurasa namba 6 unapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Mwananchi inasema mauaji yaweka mtegoni ni vigogo wa polisi, jeshi lataja mikakati mipya kukabili mauaji, viongozi wa dini watoa neno lao pia hapa. Ukurasa namba 2 na namba 3 na taarifa zaidi. Inaendelea kusema kwamba idadi ya matukio ya mauaji yaliyotokea kwa mujibu wa LHRS kuanzia Januari mosi mpaka sasa kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za mali na mapenzi. Habari zaidi kuhusu hizi habari utazipata kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Mwananchi inasema kwamba ajali ya lori ya ua wawili ya jeruhi 10 ya Dar es Salaam. Hii ajali ni ya Dar es Salaam. Muhimbili wamefariki papo papo na wengine 10 wamejeruhiwa. Habari zaidi unaipata kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema shahidi amesema hakuna maandishi Mbowe kupanga kulipua soko au vituo. Hili ni gazeti lako la Mwananchi. Nikishika gazeti la mchezo, hili ni gazeti la Mwanaspoti. Ndugu mtazamaji, kama unavyoliona, habari ya kwanza inasema Nabi anasema nipeni mwezi mmoja, amtaja Chiko Yanga wapagawa. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ripoti maalum usugu wa majeraha ya goti kwa mastaa. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Yanga mbao mipasi mabao. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Aishi Onyango kumekucha, wamo mastaa wengine 8, Barbara atoa msimamo mzito Simba. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba dakika za presha kwa Pablo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Kwa taarifa zaidi nitafute gazeti utapata maelezo kwenye kurasa zake za ndani. Nikishika gazeti lingine, ni gazeti la Uhuru kama unavyoliona ndugu mtazamaji, habari ya kwanza inasema kwamba Shaka atoa siku 30 maji yafike kwa wananchi Zanzibar. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 4. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mbunge Zaituni akoleza moto wa elimu Meru. Kurasa wa ndani utapata habari zaidi kuhusu hii habari. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Uhuru inasema kwamba Mahawanga amesema wanawake tunajivunia Rais Samia. Habari nyingine kubwa kwenye gazeti letu la Uhuru inasema Kabaka amesema kwamba Mongella waeleza jinsi chama kilivyosimamia serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Mbunge Twawifiki afichua namna Rais Samia anavyotoa fursa kwa wanawake na kuleta usawa wa kijinsia. Bibi Titi Lucy Lameck watajwa kuwa wapigania uhuru walioshiriki mapambano ya kuikomboa nchi, ukurasa namba 3 na habari zaidi kuhusu hizi habari. Habari nyingine anasema kuelekea miaka 45 ya CCM, wanasiasa wanawake wafunguka. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine kwenye gazeti la Uhuru inasema kwamba Rais Samia ahimiza uwekezaji kukubali magonjwa ya tropiki. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kesi za Mbatia kupinga kujiuzuru Ndugai yatupwa. Hii ni Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imesema aliyekuwa spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amejiuzuru kwa Kufuata utaratibu, hivyo inawatakia mbali, wanaitupilia mbali kesi hiyo. Mlazi ndugu mtazamaji, kwenye kurasa namba 4 unapata habari zaidi kwenye gazeti lako la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba asimulia mtaji wa shilingi 40,000 ulivyompa fursa kujilipia ada ya shahada ya uzamili. Kurasa namba 19 na habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan akisindikizwa na mwenyeji wake Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji alipoondoka katika uwanja wa ndege wa Pemba nchini humo baada ya kukamilisha ziara yake ya kikazi ya siku moja jana. Hii ni picha kama unavyoona imepigwa Ikulu. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Uhuru inasema Majaliwa azilipa kazi samani, inasema kwamba Majaliwa azipa kazi wizara tatu matumizi ya Kiswahili, kurasa namba 3 na habari zaidi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Nipashe kama unavyoliona. Habari ya kwanza inasema kwamba wawili wapitishwa kumrithi Maalim ACT Wazalendo. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mama manne utata kifo cha askari mahabusu, baba wa marehemu aibua mazito, amtaka IGP. Kurasa namba 2 una maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili la Nipashe inasema TANESCO yatangaza rasmi mgao wa umeme. Hii ni kurasa namba 2 unapata maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine inasema shahidi wa jamhuri kesi ya Mbowe apata wakati mgumu. Kurasa namba 2 pia una habari zaidi. Kwenye habari za michezo Nipashe inasema kwamba Yanga yaikabili Mbao. Kurasa namba 24 una taarifa zaidi. Nikishika gazeti la mwisho nilionao leo, hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Ndugu mtazamaji, habari kubwa ya kwanza inasema kwamba mapato nusu mwaka halmashauri ya paa. Ni katika kipindi cha kuanzia Julai 2021 hadi Disemba 2021 yaongezeka kwa shilingi bilioni 78.9 sawa na asilimia 21 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2020. Za kusanya bilioni 460.2 sawa na asilimia 107 kwa lengo la nusu mwaka na ni asilimia 53 ya lengo la mwaka. Halmashauri ambazo hazijafikia malengo zapewa siku 14 kujieleza. Kurasa namba 4 una maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye Jamvi la Habari inasema kwamba Tume ya Haki za Binadamu yalaani vitendo vya mauaji nchini. Yalaani, yatoa ushauri kwa jeshi la polisi, viongozi wa dini, azaki na vyombo vya habari. Kurasa namba 4 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mahakama Kuu yatupilia mbali kesi kupinga Ndugai kujiuzuru. Kurasa namba 4 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba serikali yazindua mpango mkakati kutoa elimu kwa wote. Haya ndio magazeti yetu ya leo. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuwa unapata taarifa zaidi.